Suala la kwanza hapa liloulizwa kwamba tulizungumzia habari ya kwenye hutuba zetu za Ijumaa, tukazungumza ya kuwa moja katika matatizo linalosababisha matatizo ni mtu kumtanguliza mke kushinda mzazi au kumtanguliza rafiki kushinda baba. Sasa sisi huku tuambiwa radhi za Mungu ziko pamoja na radhi za wazazi, na hasira za Mungu ziko pamoja na hasira za wazazi, na pepo iko chini ya miguu ya wazazi. Sasa tutaweza kukusanya vipi? Nafikiri mimi nilipoanza darasa, kuna darasa nimetoa kuelezea la London, nikasema kwamba Mwenyezi Mungu kazipanga hizi haki na hazipingani. Hazipingani. Mzazi ana haki zake kama mzazi, na mke wangu ana haki zake kama mke wangu, na ni nani afaa kutangulizwa kwenye haki ipi? Ni wapi mimi nafaa kumtanguliza mke wangu kwenye haki kama mke wangu, na ni wapi naweza kumtanguliza mzazi kama mzazi wangu? Si mzazi tu, kuna watoto haki yake kama mtoto, kuna jirani haki yake kama jirani. Mathalan, haki ya jirani ni ya jirani. Siwezi kumfurahisha mzazi kwa kumkosesha jirani haki yake. Siwezi kumfurahisha mzazi kwa kumkosesha mtoto haki yake. Siwezi kumfurahisha mzazi kwa kumkosesha ndugu haki yake. La, kila mmoja ana haki yake na lazima nitunge ile haki yake. Mathalan, mke sasa aliolewa baba ataka hili, mama au wazazi wataka jambo fulani na mume hataki jambo fulani. Kwa mfano, wewe umeolewa na sister yako yuwaolewa au brother yako yuwaoa. Wazazi wakakwambia tutaka wende harusini, mume akakwambia sitaki wende harusini. Wazazi wakakwambia haturadhi kama huende harusini, na mume akakwambia siradhi ukienda harusini. Sasa ufanye lipi? Tutakwambia hawa wazazi kama walikuwa wataka wewe ende harusini wasingekuozesha, wangekuwa hata huna mume siku zote. Jamanini wanawake, samahani kwa haya nitakao kuyazungumza. Mimi pia ninaye binti ya kike, lakini ndio ukweli. Ukisha kukubali kuolewa, kubali kuna haki khalas. Sasa Mungu amempa mume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema arrijalu qawwamuna 'ala nisai, hakusema wanaume ni bora. Haa. Wanaume kazi yao ni kuwasimamia responsibility ya mwanamke yote iko juu ya mume. Angalia wewe mke, hutakiwi ufanye kazi, lakini atakiwa mume akulishe, akuvishe, akupe sehemu ya kukaa. Mume hata hawezi kukwambia ndo kae na mamangu, haa, ndo kae na babangu, haa, mimi nitaka pangu pa kukaa. Hapo kwa babako kaketi wewe, mimi lakini niekea kwangu. Hawezi kumlazimisha mkewe aende amsavu wazazi wa. Mimi siwezi kumwambia mke wangu mpikie mamangu, haa, mwate afi, hana madhambi mke. Kwa sababu kuna mambo mimi naweza kumlazimisha mke wangu, kuna mambo I can't, siwezi na sifai, naweza kumkhiarisha, siwezi kumlazimisha. Sasa wewe mwanamke, kabla hujakubali kuolewa, jua katika majukumu yako ni kumtii mume kushinda wazazi, madamu katika taa, madamu si jambo Mwenyezi Mungu amelikataza. Mume hataki uende harusini, wazazi wataka uende harusini, wewe ni haki yako kusikiliza mume. Na wazazi akikwambia sisi haturadhi fi dunia wala akhira, si paka wazipate wao. Si kila mzazi akisema siradhi huwa siradhi, nyingine siradhi huwa maradhi kwake yeye ule mzazi. Shati ule mzazi iwe ni kwa yambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu hapo amelitaka tumfanyie mzazi, wa bilwalidaini ihsana, ni kwamba yambo ambalo kwamba hili kwa mzazi lastahiki mimi kama kijana kumfanyia. Mathalan, mzazi hana haki ya kunambia mimi hufai, usimkodishie mke wako nyumba, hana haki. Na akisema hayo mzazi, sifai mimi kumsikiliza, sifai kumsikiliza mzazi wangu kunambia usimnunulie mke wako nguo mpya. La, yani hainilazimu mimi kumsikiliza. Au kunambia mimi Wewe ndo ulale na sisi, mwate mke wako. Ndo nikasema hizi hukuki zina na hududi, mipaka, kila haki na mipaka yake, hatufai kuvuka. Kwa hiyo wakati mzazi anapomwambia mwanawe si radhi mimi ikiwa wewe utasafiri na mumeo, na mume mwenyewe atakawasafiri, mimi utaniatia nani? Mtakuatia Mungu? Mimi mwenyewe mgonjwa siwezi kwenda kokote. Basi khalas, kwani ugonjwa alikupa mwanao ni Mungu? Nenda hospitali tu. Tutamwambia na huyu mume, na wewe tungo binadamu, kama mamako wewe ungekubali usafiri mwate mama mgonjwa? Ungenena nitaketi na mamangu na kadhalika, na yeye muate aketi na mamake, lakini mwenyewe hata kumtukua mke wake potelea mbali, na mamangu shananta mwangalia, mamako nanta mwangalia, taangaliwa na Mungu, kwani alilomuumba mimi? Kisha mimi nazungumza sharia, ubinadamu ni muhimu, ubinadamu wastahiki, lakini sharia hawezi mzazi kumwambia binti yake usisafiri na mumeo, haiwezi. Kama mzazi wa kike na wa kiume mmoja amefariki, mume amwambie mke sitaki uende mazishini, baba aseme njoo, lazima uje mazishini, usipokuja huna radhi. Mke si lazima kuzika. Mke hata si sunna kuzika, ni ruhusa tu. Wanawake kuzika henda kutaka kuyua tu. Baadhi ya wanawake hawendi kule hata kwamba kwa ajili ya thawabu, henda kutaka kuyua mazishi atakuwa iye nani atakaokulia sana, na ni kwa kupenda kutoka. Hili ndo la uwazi, wanawake kwenda mazishini kwa wapenda kutoka. Manake si sunna mwanamke kwenda mazishini, ni ruhusa, wameruhusiwa, lakini mwanamke si sunna kwenda mazishini. Kupenda wanawake kwa kuwa wapenda kutoka, baadhi ya wanawake wapenda kutoka, wao hukwambia muhimu umefiliwa, atakwenda kumtazii. Mwingine hukwambia sikuwahi mazishi yake. Basi sasa ukuwahi wewe, kama uliwahi ungefanya nini wewe? Ungefanya nini? Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo ni hayo. Sasa mzazi amwambie binti yake lazima uende harusini, mume mwambie usende harusini, kisha mzazi akwambia si radhi, we binti ukenda ukifa utakufa motoni moja kwa moja. Haswa hizi harusi za sasa, haswa hizi harusi za sasa. Sidhani kama kuna mwanamke haenda hizi harusi za sasa akapata thawabu hata neno moja, na akiwa atapata ni mwanzo tu, ni mwanzo tu, baadaye pale pale kuna swala ya Mtume, mwanzo harusi mpaka mwisho. Warongo akwambia kwamba harusi maulidi, maulidi ni pangine ni kota, one quarter, three quarter si maulidi. Waulizeni wenda harusini, watawaambia three quarter si maulidi. Zile swala za Mtume zote mwanzo hutanguliza wao, waambia watbi sayyi'ata alhasana, wao huandana hasana kisha sayya, mwanzo maulidi kisha rusha roho. Lazima kutuwe rusha roho kidogo, sio mngeanza rusha roho kisha kumalizia maulidi. Watbi sayyi'ata alhasana ni kinyume, kuwadaa watu. Kisha wangapi hukosa kuswali kwa ajili ya harusi? Wangapi hukosa kuswali kwa ajili ya matanga? Korofi ula ukorofi ula ukorofi ula ukorofi. Kwa hiyo hafai kumsikiliza yo mume akimwambia mkewe usende harusini, yule mke akenda, ana madhambi mawili, dhambi za kwenda harusini na laana ya kutomsikiza mume. Dhambi ya kwenda harusini na laana ya kutomsikiza mume. Sasa wazazi lao wakasimama wazazi wawili wakamwambia lazima wende hii harusini, haifai kumsikiliza mzazi huyo, simsikilize. Lakini kuna mambo la hawezi kumkataza. Mathalan, mzazi hana mwenye kumpeleka hospitali, la wajibu hapo, wajibu hapo. Hawezi kumwambia usendo kamwangalia, bali baadhi ya wanazuoni wamenena ni lazima, sawa amempa ruhusa, sawa hakumpa ruhusa, kila Ijumaa mtoto kwenda kuangalia wazazi wake, binti ya kike lazima, na asipokwenda atapata madhambi. Na mume akimkataza hafai kumsikiliza, kwa sababu hapo kumkataza kuunga zao. Mume aweza kumkataza mkewe kwenda kwao iwapo kila akenda akirudi, huwa ndio sababu ya kukosana. Maanake kuna wazazi wengine, we keti tu, angalia ndu zako wafanyiwao, we keti wa mume kunyanyasa, mume hakununulia hata zipuli za chuma, hata za waya hakununulii, wendani wako angalia utononoka, wendani wako Wamevalishwa kisawa sawa. Akiona kwamba huyu mke wangu zita zake mimi ni akirudi kwao, basi sasa tafadhali bwana. Au wazazi wa mke wakia nyumbani, siku hiyo hakutolalika salama salimini, aweza kuwakataza, bwana, wazazi wako samahani, waambie wasije tena kwangu, wewe utakwenda wewe kuangalia. Lakini bila hayo la, hufai kuwakataza, huko ni kukata kizazi. Ila mzazi ana haki zake na mume ana haki zake na watoto wana haki zao. Fa'ti kulla dhi haqqin haqqahu, mpe kila mmoja haki yake. Hili ndilo lilikuwa suala la kwanza. Suala la pili ni kwamba mume amekukataza kazi, lakini huu mume hukuta, yani kila jambo hukusimamia yeye, yani kula pia mpaka chakula ni kile atakacho yeye, utamanicho wewe sicho. Kwanza masala ya mume kumkataza mkewe kazi ni haki ikiwa atamtimizia yale majukumu na walikubaliana kabla ya kuoana kwamba asifanye kazi. Lakini lao mke yuwafanya kazi mahala ambapo kwamba yaruhusika kufanya kazi kisharia, na wakakubaliana na mume kwamba mimi nitaendelea kufanya kazi, na mume kisha baadaye amgeuke amwambia yale makubaliano yote, la, mume hana haki ya kumwatisha kazi. Mume hana haki hapo ya kumwatisha kazi, ila mwambie vata kazi na hono mshahara ulikuwa ukipewa kazini takulipa mimi hapo sawa, lakini hata kazi tu mimi nafanya kazi kwa malengo ya kadha na haifai kumsharutiza fanya kazi lakini utalipa wewe nyumba. Jamanini, pesa za mke mume hafai kumsharutiza hata ndururu, kumwambia utanisaidia kulipa taa, utanisaidia bili ya mai, utanisaidia bili ya pumzi, utanisaidia sijui bili ya nini. Hafai mume kumsharutiza mkewe katika mali yake. Sasa wakikubaliana afanye kazi, hafai kumkataza. Wakikubaliana asifanye kazi, mke hafai kulalamika, sikubali mume wake. Kama yeye anataka kufanya kazi, kataa kuanzia mwanzo, sitaki kuolewa na mume ambaye hataki mimi nifanye kazi. Ama masala ya kumlazimisha mpaka kula ni kile atakacho yeye, tulizungumza maneno ya Sayyidina Umar. Sayyidina Umar anena yeye, almu'minu ya'kulu bishahwati ahli walmunafiqu ya'kulu ahlahu bishahwatihi. Baadhi wengine watuambia ni athari imepokewa kutoka kwa Mtume swalla sallam, wengine nasema la, ni Sayyidina Umar, kwamba mumin hula kile atamanicho familia yao. Yani mume bora ni ule familia leo bwana tumetamani sima, marhaba, sima. Leo tutamani kidheri, sawa kidheri. Leo tumetamani matoki, sawa matoki. Leo tumetamani ndovi, sawa ndovi. Kisha wewe nenda hoteli ukashibe vizuri, kajipigie mandi ya kisawa sawa. Lakini kula kile unachotamani familia yako. Wal munafiqu, ama mnafiki, yaakulu ahlahu bishahwatihi, familia hula kile atakacho yeye. Hey, kesho sima, mimi natamani sima. Kesho ng'onda, mimi natamani ng'onda. Yani hakupikwi kile ila kile anachokitamani yeye. Kile anachokitamani ndo kipikwacho, asokitamani yeye hakipikwi. Hii si tabia nzuri. Na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia waashiruhunna bima'rufin, tutangamane nao kwa wake zetu kwa wema. Nini kutangamana kwa wema? Wewe wapenda mkeo akufanyie vipi? Wapenda mkeo asipike ila akuelezee, na wewe penda usiamrishe ila bado umuelezee, waonaje mke wangu kesho tukipika pilau, waonaje mke wangu kesho kawa siku ya sima, waonaje mke wangu kesho ni siku ya pasta, waonaje mke wangu kesho ikawa ni siku ya makorona, makorona sijui ndo makoronya, waonaje mke wangu kesho siku ya ndaoso, waonaje mke wangu kesho ikawa siku ya kula mabuyu. Yani mwashawiriana. Lakini udikteta katika ndoa ndo kitu ambacho kwamba cha haribu mapenzi. Na usimnyanyase mkeo kwamba wewe ati una kazi nzuri, una senti nzuri, una uwezo mzuri, yeye hakusoma, yeye si educated, ni makosa. Khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule ambaye kwamba kwa familia yake anajua namna kuishi nayo. Ahsantum.